Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu wa habibuhu balagha ar-risalah wa adda al-amanah wa nasaha al-ummah wa kashafa bihi al-ghummah wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Sadatu al-kiram, ayuha al-mubarakun, ayuha al-muslimun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Alokuleteni mtume kamataneni nayo, na alokukatazeni achaneni nayo. Ndugu yangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema utakapoamka asubuhi hiyo soma qul huwallahu mara tatu, kisha soma muawidhatain, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas mara tatu tatu. Na inapoingia jioni, jua linapozama, soma pia qul huwallahu mara tatu na qul a'udhu birabbil falaq mara tatu na qul a'udhu birabbin nas mara tatu. Basi anasema utakaposoma sura hizi zitatosheleza ulinzi wako wa siku nzima na kuishi kwa amnin wa aman wa silmin wa salam. Na Uqba ibn Amir anasema amarani Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ameniamuru Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kuwa nitakapomaliza kusali, yani kila baada ya sala nisome qul huwallahu ahad na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Na kisha katika riwaya ya Abi Daud, al-Imam an-Nawawi anasema yambaghi an yuqra, anasema yatakiwa na yahitaji kusoma qul huwallahu ahad ambayo ni surati al-Ikhlas au suratu at-Tauhid, na hizi muawidhatain ambayo qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas zinatakiwa zisomwe kila mara kwa mtu mwenye kutaka kinga. Hizi ni kinga kubwa mno. Naam, naam, ndugu zangu katika imani, hakuna maneno mazito kama maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna maneno matukufu kama maneno ya Allah. Hakuna ulinzi tosha kama ulinzi unaotoka kwa Allah mtukufu. Naam, ndugu zangu, tumtii Allah na tumtii mtume, tutafuzu fawzan adhima. Wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.